Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Jux pamoja na PRISCILLA. Juma Lokole, Jux pamoja na PRISCILLA. Hapa bwana Juma Lokole amekuja na kuposti hapa video za Jux pamoja na PRISCILLA wakiwa huko Zanzibar wanaenjoy na kufurahi penzi lao. Na Juma Lokole hapa tu akaja akaandika kwamba Juma Lokole hapa tu akaja akaandika kwamba mbona hamkusema kama biharusi wetu kaja? Anasema mmeanza choyo mapema jamani eh. Yakaja akasema kwamba sema wakija kuachana tutavamiwa na wa Nigeria kama nyuki. Maana ukicomment tu vibaya Nigeria yote inakuvamia kwenye comment. Anyway, mwisho wa siku wataachana tu. Si kwa ubaya, najua ni lazima hata kama sio leo wala kesho. Yakaja akasema kwamba Jux siku akimwacha huyu dada wa Nigeria watafungua mgahawa getini kwake, wanamuona kama Yerode. Huyu akaja akasema pia kwamba sifa ya kuwa na Harmonize ni kalio, sifa ya kuwa na Jux ni chocolate color. Mondi ndo atatuvuruga hatuelewi. Huyu akasema kwamba Diamond yeye ni zozo kile kinachokuja anatoboa, yeye haelewi. Akasema kwamba kunywa soda, anasema kunywa soda. Kwa sababu kwamba Jux naona hajakoma kuweka madem zake karibu na Ommy Dimpoz. Kwa sababu kwamba kanapenda sana kuzagamuliwa haka katoto, maana akatuliage kabisa Nigeria, muda wote kako Tanzania. Huyu akaja akasema kwamba unatafuta vita na wakina Oga. Huyu akasema kwamba wacha mtoto wa wenyewe bwana akule miti, kwani namna gani? Sasa kwamba huko chini hakuna comment ya maana, imetoka kwa sasa hivi. Sasa kwamba kuachana yao itakuwa kwa sababu ya distance mwanzo, kwa sababu penzi lipo hoti hoti, hawataiona hiyo, lakini baadaye watachoka tu, au mmoja akubali kumfata mwenzie. Huyu akaja akasema pia kwamba jichoshe mtu anaoa next year mwanzo tu, PRISCILLA anakuja Tanzania mazima. Kwa sababu kwamba mbona hiyo iko wazi tu. Anasema mimi ni fani wao na nawafuatilia sana kwa kila kitu chao. Anasema kwamba fuatilia vyenye wewe unapenda, mbona wanata ana maana gani huyo? Yakasema pia kwamba bi harusi kama hana viuno hivi. Yakasema pia kwamba ila Jux hapendi viuno. Anasema hiyo ni kitu ya Harmonize. Kwa sababu kwamba Juma hajakoma kufuatilia mambo ya Wanigeria. Kwamba Juma hujakoma kufuatilia mambo ya Wanigeria. Yakasema pia kwamba mimi nimeona tu Ommy Dimpoz hapo ametulia zake tu. Kuna video by the way Juma Lokole ameweza kuiposti. Yakasema pia kwamba amekuja kupasha kiporo moto biharusi wetu, wa moto biharusi wetu. Yaani Jux ana raha sana walai. Kwa sababu kwamba usisahau ahadi yako Juma, ukifunga ndoa kwamba usisahau ahadi yako Juma, kwamba Jux akifunga ndoa utaacha kazi pale Wasafi Sheikh. Huyu akaja pia kwamba mbona mimi nikiwaangalia naona kabisa pressure inapanda, sukari inaongezeka, ukimwi unahamia kichwani, yani nakuwa na hasira tu. Yakaja akasema kwamba yupo kaka Juma heka heka moto akiwa kwao roho yote iko kwa juu juu, kanabeba mabegi. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba mimi nawapenda hawa watu, wanaenjoy kweli kweli penzi lao. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba ukimwacha huyo mtoto Juma Jux, Nigeria nzima itakuja Bongo kukusaka. Watu wengi wanamtishia sana hivyo. Kwamba bwana Juma Jux anatakiwa atulie na mtoto wa kike. Akihangaika sana wa Nigeria watamuua. Huyu akaja akasema, akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba wa mwisho kulala azime taa jamani. Kwa sababu kwamba watu wanapenda sana, watu wanapendana sana, alafu mimi anazunguka tu mtandaoni kama Kasindelela, dunia haina huruma isee. Sasa kwamba haya bwana. Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema we tena Juma Lokole ndumila kuwili.
Kwa sababu kwamba sicheki na yeyote, nadaiwa kodi mimi. Yakasema kwamba wanapendana, wanapendana kwenye bando langu. Yakasema kwamba mwambie tumlipe Rotimi tuache alama Nigeria. Anasema kwamba bila ya hivyo tutaumia sana. So hapa anasema kwamba Juma Jux inabidi amlipe Rotimi na yeye aache alama Nigeria. Aache alama Nigeria. Mpige mimba huyo mtoto. Basi hapo ndo atakuwa by the way ametisha zaidi. Hata mimi na support hilo 400%. Yakasema pia kwamba bwana haka katoto kanaonekana kamoto. Wazinzi hao. Anasema katoto kanaonekana kamoto kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba Jux enjoy sana kuwa na huyu binti kuliko wanawake wote aliokwisha kuwa nao. Hata pia kwa Karen Bujulu watu walisema hivyo, kwa Vanessa watu wakasema hivyo. Kwa huyu pia amesema hivyo, kwa yule Mthailand sijui alikuwa Mhispania sijui kutoka nchi gani yule, watu walisemaga pia hivyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mbona mimi nikiwaangalia naona kabisa pressure inapanda. Amerudia comment by the way. Yakasema pia kwamba hapo kwenye I wanna kiss you mwa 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 mwa. Yakaja akasema pia kwamba wewe ndio una choyo hadi unafiki unao. Zuchu alikuwa na mposti hadi basi leo kwingine Juma hamna hamna. Yakasema pia kwamba nawapenda sana hii kapo jamani. Haichoshi kuiangalia. Au yakaja akasema pia kwamba wifi amefika kaka Juma. Au yakasema pia kwamba kwa nini alikuwa anatafuta kukiss. Yakasema kwamba mfollow page yake utakuwa unapitwa na utakuwa unapata date and the moves zake kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba nawakumbusha tu mwezi huu wa Disemba ni mwezi wa kuenjoy. Sio kuenjoy tu bali kuenjoy na kashata za nazi.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.